Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Wa 54. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Na kwenye somo hili la kuzindua maono, hebu twende mbele za Bwana kwa maombi. Baba Mtakatifu, Mungu wetu ambaye umetupa nafasi nyingine ya kuwa mbele za uso wako na kujifunza maneno yako matakatifu, yatuhekimishe, yatuchochee, yatuimarishe katika wito na utumishi wetu. Nami mtumwa wako najikabidhi mikononi mwako saa hii, niwezeshe na kuniongoza na unitie nguvu kwa Roho wako Mtakatifu. Nipe maarifa na ufahamu ninapowasilisha kweli za neno lako kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Baba, nimeomba nikikuamini wewe, amen. Somo hili la kuzindua maono, Mungu anatafuta wanaume na wanawake ambao kibibilia wamejitoa kushirikisha maono. Hebu sema kushirikisha maono. Na hapo ndipo kwenye moyo wa somo hili, na kuweka malengo, kuhamasisha mwili wa Kristo na kushinda vikwazo ili kuyafikia mataifa kwa ajili ya Kristo. Sasa kiongozi anategemewa awe ni mtu mwenye uwezo wa kushirikisha yale maono. Sasa kushirikisha maono ni mchakato mrefu, na ndio maana kuna kuyahamasisha. Somo la uhamasishaji limeshapita, lakini pia ili hawa watu uwashirikishe na wapate kusimama pamoja na wewe, panahitaji ufahamu, na ndio maana somo hili lipo kukuwezesha wewe, na ndani yake kuna vitu kama saba ambavyo utajifunza. Mtu ambaye ana uwezo wa kuyashirikisha maono kwa wengine lazima atembee katika vitu hivi saba. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Lengo la kufundisha ni kujifunza jinsi ya kuyazindua maono ya kimungu kwa kuzingatia mfano wa Nehemia. Maono yanazinduliwa, na hapo ndipo unawashirikisha watu wengine watembee pamoja na wewe. Amos alinena, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Haiwezekani. Ili kutembea pamoja kwenye dira hii ya maono, malengo, mikakati, lazima kuwe na uwezo wa kiongozi kuwashirikisha walio chini yake waelewe, wafahamu, halafu baadaye watembee pamoja. Simeona jinsi ambavyo somo la uongozi wa kimabadiliko, huu uongozi wa kibibilia unadai mabadiliko, na eneo hili mabadiliko linabeba ni pamoja na maisha yako wewe, ni pamoja na mazingira na mabadiliko yake, na wewe uingie kwenye mfumo ule. Mtu mmoja aliwahi kusema ya kwamba dunia inabadilika, mifumo inabadilika ya kimaendeleo. Sasa usipokubali wewe kubadilika, basi mazingira na dunia na mifumo yake itakulazimisha ubadilike. Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana Yesu barikiwe. Na ndio maana kwa mfano ukiendesha ibada kwa taratibu zile za zamani na mazingira yale ya kizamani na nyenzo zile za kizamani, pengine itakuwia ngumu sana wewe kuwapata watu. Si unanielewa eh? Kwa hiyo lazima na wewe uwe kiongozi mwenye mabadiliko, uendane na mabadiliko ya maisha na maendeleo na mifumo mbalimbali. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Na huyu kiongozi ndiye anayeweza kuwasaidia watu, kwa sababu katika lile kundi unaloongoza, elewa, kuna 2% ya watu wasiotaka waendane na wewe, lakini kuna asilimia mle 60 ya watu ambao ukiwaelimisha na kuwaelimisha na kuwaelimisha wataungana na wewe. Lakini kuna wale 2% wao ni wepesi wa kuelewa. Ukizungumza jambo wameshalidaka, wamelielewa, wanatembea na wewe. Sasa usipokuwa kiongozi mwenye uwezo wa kuwashirikisha watu maono wakayaelewa, utabaki na wale watu wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Sasa kwenye kuzindua maono kuna dai jambo la kwanza, ili upate kuwa mtu mwenye kuwashirikisha watu vizuri maono na watembee na wewe, lazima uwe na shauku ya maono. Uwe na shauku ya nini? Ya maono. Niliwahi kuhudhuria semina moja ya uongozi mahali, akasema ya kwamba kile kitu kizuri ambacho wewe unakiuza ukionje kwanza utamu wake wewe, ile ladha yake. Sasa yule mwalimu wa uongozi akasema hivi, biashara ya kuuza maono haipishani na biashara ya kuuza maembe. Sasa unampelekea mtu ambaye hajawahi kulionja embe, tunanielewa? Na wanasema ya kwamba kati ya tunda ambalo limeenea duniani kote ni embe, na embe mara ya kwanza limepatikana Bama na sasa liko duniani kote, na utafiti unaonyesha embe lina uwezo wa kukaa hata kwenye nchi za jangwa zenye uhaba wa nini? Wa mvua. Sasa akawa anazungumza embe lilipoingia kwenye nchi fulani, yule muuzaji wa embe kwa kuogopa kwamba akilitumia atapunguza faida na mtaji, alikaa pale, watu wanapita, anasema jamani, embe hili hapa ni tamu, ni nzuri, linapendeza. Watu wanapita hawajali, maana kwanza hawajaliona. Sasa mtu mmoja akamwendea akamwambia, ili biashara yako inunulike, unachotakiwa wewe uonekane mbele ya watu unalila lile embe, waone ile shauku yako ya kulila. Unajua unapokuwa na hamu ya kula kitu, mate huwa yanaruka, si ndio? Ulishawahi kuona hata chakula kizuri, una njaa, una hamu nacho, unaona mate yanatangulia kuruka, ulitamani kile chakula. Sasa yule bwana akamwambia, wewe pasua lile embe katakata, halafu unapohamasisha watu kununua, wewe unalila, wanaona unavyoenjoy, unavyofurahia, ulivyo na hamasa nao, na wengine watavutwa walionje. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Unapotaka kuzindua maono ili kuwashawishi na wengine waingie kwenye ushiriki, uwe kama mfanyabiashara wa embe, wewe uwe na shauku na hilo embe. Haleluya! Ile ladha yake na testi yake uanze kuifaidi wewe kwanza. Haleluya! Alafu na wale unapoambia wataanza na wao kuhamasika uzuri wake. Ndio maana wengi wanafeli kwa sababu ana maono, Amepokea chloroquine mdomoni, kama amepokea kitu kinachomuumiza, hebu kifurahie. Onyesha uso wa tabasamu, onyesha uso wa shauku, onyesha uso wa kuyapenda yale mambo. Haleluya! Alafu na wale watu wanaanza kuhamasika, watalinunua ile embe na wao wataliweka mdomoni, na wakilionja watatembea pamoja na wewe. Kama sio kulima na wao na kupanda na wao, basi watakuwa ni wafanyabiashara wazuri wa biashara ya maembe. Haleluya! Jina la Bwana Yesu barikiwe. Unajua, tunapozungumza hili dude la mpango mkakati, sisi viongozi ndio tunatakiwa tuwe namba moja wa kuwa na shauku ya haya mambo yanatokea. Haleluya! Sasa wewe unachangisha kwa ajili ya ujenzi, halafu mchango wako wewe ni kama ufurahii hivi. Jamani, tuchangie ujenzi wetu wa kanisa, pamoja na kwamba kuna hali ngumu, lakini tufanye hivyo hivyo. Mimi mwenyewe naanza na shilingi 10,000. Huna hamasa, huna shauku, na matokeo yake hutawaambukiza wale watu washiriki. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Wapendwa, jina la Bwana Yesu barikiwe. Mimi wakati tumetengeneza yale maono na tunayazindua yale maono, tulifanya sherehe kubwa, maono ya ujenzi wa lile jengo letu. Tulifanya sherehe kubwa, tukasema hii sherehe ya ndani tunaanza sisi. Nikazungumza, halafu na ile picha ya jengo tukawa tunairusha pale kwenye PowerPoint pale, wanaliona lile jengo kila upande, wanalifurahia. Na nikazungumza hatua kwa hatua tutakavyofanya na jinsi takwimu za watu zitakavyoongezeka na jinsi mji huu utakavyokuwa na watu. Naendelea kuhamasisha, na baadaye mimi mwenyewe nawaambia kila mmoja wetu atoe kipato chake cha mwezi mzima. Haleluya! Tunayazindua nini? Maono. Na mimi mwenyewe kwambia, mimi mwenyewe natoa milioni 1 na milioni 2.5. Tunazindua maono. Sasa waliokuja huku na wao ni kujiachia, kwa sababu mimi mwenyewe nina shauku, nina hamu, appetite, nitumie neno hilo, kama chakula una hamu nacho. Usilione jambo kama mgonjwa wa malaria. Najua mgonjwa wa malaria hata kama ukimwekea nyama umeiunga vizuri, anaweza akaanza kuona kichefuchefu. Sawa jamani? Wakati nyama, pilau ni chakula kizuri. Nazungumza pilau kwa sababu uko kwenye njaa, ili uanze kuona umuhimu wa shauku ya maono. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Kwa hiyo wewe uwe na shauku mwenyewe, na ukiwa na shauku utakuwa ni mtu mwenye kuyazindua hayo maono kwa bashasha na kwa mafanikio na kwa kishindo na kwa mtikisiko. Haleluya! Tunaye kocha mzuri, baba askofu wetu mkuu, mnaonaga mambo yake anapoyasemea. Kuna siku moja alikuwa anazindua tu kuuza ile diary. Tulikuwepo hapa. Diary ili ikasemewa vizuri, ilivyosheheni mambo na nini na nini, akaisemea. Hata kama una diary yako yenye ubora pengine kuzidi hiyo, kwa yule tu anayezindua ile diary kwa kuisemea, unashawishika kuinunua. Na tulitoa pesa pamoja na kwamba tulikuwa na diary zetu, tukainunua. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo unapozindua maono, namba moja, wewe uwe na shauku ya hayo maono. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ninaomba kamata sana vitu hivi. Viongozi wengi huwa wanafeli kwa sababu wanapeleka vitu kinyonge kinyonge, kama hawakifurahii hivi. Uwe na shauku, passion, hamasa, ari. Kuna lugha nyingi tu pale unaweza ukaweka msisimko. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Nehemia mpaka yale maono yalimwingia mpaka uso wake ukabadilika. Mfalme anamwangalia, anaona uso wake una kitu, kuna jambo limeshika moyo wake. Maono huyo anampelekea mtu mpaka Ongea. Haleluya! Kwa sababu ana shauku. Sasa jambo muhimu katika jamii ni upungufu wa uongozi thabiti wenye aina ya shauku. Hili ni tatizo ambayo inazaa wafuasi. Tuna viongozi ambao kwa kweli katika jamii nyingi hawako thabiti, hawana aina ile ya shauku. Na ndio maana umeitwa mahali hapa, usiwe kiongozi ambaye katika uwasilishaji wa maono na uzinduzi wake ukafanya kidhaifu. Uwe na wewe kiongozi uliye miongoni mwa viongozi wenye shauku. Haleluya, wanaofurahia. Hivi unaonaje ukitoka hapa na vitu vyote hivi ulivyopokea, na wewe ukaenda na hali ile ile na hamasa ile ile na utendaji ule ule na bidii ile ile, na amini majimbo ya kati yatalipuka. Haleluya, yatafanyika maajabu. Wakati Mkamba anaongea juu ya upandaji wa makanisa, mimi ndio njia ninayoitumia, na mpaka leo makanisa mengi na mengine yamejengwa kabisa, yanaendelea kulelewa na wazee wa makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na yana watu, na wengine wanapokuja wanahamia wapi na huko, tunawakabidhi makanisa. Maana kuna wengine vipawa vya kuanzisha hawana, wanatakiwa uwe na mahala pa kudandia. Si kila mtu ana kifua, si mnanielewa? Na ndio maana kwenye eneo hilo la kuwasapoti hawa watu, wengine anaweza akafanya vizuri sana akikuta pana kianzio, lakini mwingine kwanza kutoka zero ni shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kama kiongozi ujue namna ya kuwasoma watu wako. Haleluya. Kwa hiyo uongozi thabiti wenye shauku tuna upungufu, na ndio maana kusababisha matokeo inakuwa ngumu. Baba Askofu ameongea hapa, haya masomo hayaanzi leo, si mnaelewa? Na tulipoambiwa mnapoyapata maaskofu na nyie mkashushe, lakini toka wamepewa maaskofu wameenda kupumzika na kurelax. Sasa baba askofu ambaye aliona tuende pamoja katika haya maono, akaona atumie gharama kubwa tena ya kushuka huku kwa watu waangalizi na viongozi wa idara. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Wapendwa, jina la Bwana Yesu barikiwe. Sasa na ninyi msituangushe, na ninyi mwende huko mkawe na shauku, na ninyi mkashushe. Asante sana, sibaki nayo hapa, shusha, na tena wewe utakuwa msemaji mzuri zaidi. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Sasa jinsi ya kulea na kuitikia nguvu ya kuiongeza ile shauku. Tunaona hapa shauku hii imeingia ingia, Kila mtu ana moja hapa na moja. Sasa hiyo emotion hiyo inatakiwa pia ilelewe. Tusiwe na ule tunasema moto wa nini? Wa mabua. Kwetu Usukumani sisi wafugaji tuna moto unaoitwa kikome. Sasa moto wa kikome ni moto usiozimika, na wazee na vijana wanaambiwa ile jioni lazima ahakikishe ameenda kuleta porini gogo, na anakuja kuliweka pale kwenye moto mwingine pale, lile gogo lishike moto. Na kuna aina ya miti ambayo ikishika moto haizimiki kwa haraka. Kwa hiyo moto ukikamata ile gogo una uwezo wa kushinda mchana kutwa na usiku kucha, na siku ya kwanza na siku ya pili na siku ya tatu na siku ya nne. Tunaita moto koshitinde. Bwana Yesu asifiwe. Na watu kwenye wale wanaohitaji kupika, anakuja pale anagonga tu, anamongonyoa kakipande ka mkaa, anaenda kuwasha na kupikia. Na inaweza ikachukua hata mtaa eneo lote motokoki Ojitinde. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Anamomonyoa, anaenda kufanya shughuli zake. Na TAG tunahitaji watumishi na viongozi wenye moto wa kitinde. Wengine wao wanakuja tu wanamomonyoa mpaka na dini zingine. Unataka kuwa na moto wa kitinde? Kataa moto wa mabomba, kataa moto wa zimamoto. Jamani, amina. Nipungie mkono kama unanielewa. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Na moto wa kitinde inaweza ikanyesha mvua na usizimike. Haleluya, haleluya. Nataka uwe na moto huo. Sasa utachocheaje hiyo shauku? Namba moja hapo, hebu naomba wote tusome jinsi ya kulea, kuitia nguvu na kuiongeza shauku. Namba moja inasemaje? Kukutana na Mungu sawa sawa. Na ndio maana tunahitaji mguso wa Mungu kweli kweli. Mungu akuguse kibinafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mkamba ameeleza mengi sana. Sasa hivi tuna uigizaji wengi sana wa mguso wa Roho Mtakatifu. Kuna Msukuma mmoja alikuwa ameokoka mara fulani. Sasa kila wanapoombewa yeye apokei Roho Mtakatifu ili kuondoa aibu, na yeye akaona kwa kuwa alikuwa ni kwenye nchi ya ugeni, hakuna anayejua Kisukuma, akasema na mimi nitanena kwa lugha yangu ya Kisukuma, nisiendelee kuonekana mimi sinenagi, si hawaijui ile lugha. Sasa mwombezi alipoanza kuombea, na yeye akaanza Kisukuma chake. Oleka baba, oleka baba, Kisukuma kwa mbona mbele, ulipo na mimi mikono baba kuna nini? Sasa yule mhubiri akaona amejaa, na yeye akaweka mkono, anapongeza. Kumbe jamaa amewapiga janga la nini? La macho. Anaongea Kisukuma chake, hajaguswa. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilizeni wana wa Mungu, leo tuna waigizaji wengi. Ili utembee katika shauku ya maono, lazima uguswe na Mungu mwenyewe, upate ile passion ya Mungu mwenyewe. Haleluya! Na mimi nataka mpokee hiyo. Acheni kuigiza, watumishi wa Mungu, acha Mungu akuguse. Kama bado hujakutana naye, mwambie niko hapa, sitoki usiponigusa, sitoki usiponijaza, sitoki nisipofurika, sitoki nisipojaa. Pambana. Haleluya! Biblia inasemaje? Mungu ni mwaminifu. Ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Jina la Bwana Yesu barikiwe. Lazima tuwe na mguso wa kimungu. Lakini jambo la pili pale tunasemaje? Muda wetu wa faragha na Mungu. Haleluya! Muda wako wa faragha na Mungu, unakaa mahali kwenye kibanda. Na ikumbuka siku moja wakati mimi naona maruirui hivi, kama Mungu ananiita, kama hajaniita, naona ninapofanya Mungu ananitumia. Naomba watu wanafunguliwa, nahubiri watu wanabarikiwa. Na mimi ujumbe wangu wa kwanza kuhubiri ilikuwa ni kusoma maandiko. Nimekaribishwa kwenye mkesha kuhubiri, niliposimama pale nikasoma tu na nena yale maandiko, imeandikwa, tuamke kwenye usingizi, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Bwana atakuangazia. Na yanena hivyo hivyo kiujasiri. Alafu namaliza kuyasoma, nawaambia neno la Bwana hilo, narudi kukaa. Kiongozi akasema tuisikie sauti ya Bwana, tusimame tuombe. Maneno yamepita. Unajua, unaweza ukaisoma Biblia Nimekuita unitumikie. Tukahojiana, nikamwambia kama umeniita mahali nitakapohubiri Bwana uokoe, mahali nitakapohubiri juu ya wagonjwa Bwana uponye, mahali nikihubiri watu wajazwe Roho Bwana uwajaze, kama umeniita. Na siku zote Mungu hajaniangusha. Haleluya jamani, haleluya. Mtu wa kawaida. Na ndio maana Mungu anahitaji ili shauku passion ikue, iongezeke, ikae na wewe, lazima uwe na muda wa faragha. Haleluya. Siku moja niliwahi kuambia watu, watumishi wenzangu, nchi kanisa limebarikiwa. Mimi hapo unavyoniona nina uwezo wa kuishi mwezi mzima na zaidi, napokea msosi kwa watu. Unashangaa mshirika anakuambia chai Jumatatu nimelipa hoteli fulani, lunch mwingine nimelipa hoteli fulani, dina na mke wako muende mahala fulani. Hiki siku zinatembea. Usipojua kama kiongozi ya kwamba natakiwa kuichochea na kuilea ile shauku ya wito wangu, lazima iwe na faragha na Bwana. Utakuwa ni kiongozi wa kulakula.
Sawa sawa.
Si unanielewa? Na wengine hata mifungo itakatika, hata tatu kavu hana. Na waita kwa jina la Bwana ili tupandishe ile shauku. Hebu tuilee kwa kuwa na faragha na Baba yetu wa mbinguni. Tenga muda, wala sio hizi za jumla jumla hizi, tenga za kwako. Hizi ni za sawa, tunazipenda hizi, tunazijali, lakini tenga za kwako. Usiwe kenge tu wa kufuata msafara wa mamba, uwe na wa kwako, anzisha mwenyewe. Haleluya jamani, mnanielewa? Wewe ni kiongozi, na ikiwezekana uwe mbele ya wale unaowaongoza. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Namba 3 inasemaje hapo? Shauku huambukiza. Na ndio maana unapokutana na watu magiant wenye maono, wenye mzigo, na ukatembea nao, na wewe unaambukizwa. Simeona hapa mtunza hazina anasema sasa tumeshaambukizwa na mtoka mbali. Usiombe kufanya kazi na mtoka mbali, tayari wameshaambukizwa. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Ndivyo inavyoambukizwa hii shauku. Unapotembea na watu walio na shauku, unapokaa nao, unapoongea nao, unapotembea nao, na wewe unaambukizwa. Haleluya! Ndio maana mimi nawaambia watu msizembee kwenye vikao vya ukoo. Tunapokutanika hapa, ninyi simeambukizwa hapa, na vingine vipo vya kijimbo na vingine vipo vya kisehemu. Unapokaa mbalimbali, wewe ni rahisi kupoteza shauku. Ambukizwa, kaa na wenzako. Unajua kwetu Usukumani tuna tabia mbaya, usipohudhuria vikao vya ukoo, adhabu yake unaweza ukapigwa faini ya ng'ombe au mbuzi. Adhabu ya mwisho kama umeshakuwa sugu, unatandikwa viboko. Hata kama ni mimi hapa na kipara changu na ndevu zangu, ninatandikwa na mjukuu mbele ya watu. Haijalishi wewe ni mwanamke ni mwanaume, kwa sababu hauhudhuriaji vikao vya nini? Vya ukoo. Unanielewa? Na watu wanaheshimu, wakitangaziwa mwezi fulani Nipungie mkono kama tunataka TAG yenye viongozi wenye uelewa. Na wewe ni kiongozi utakayetunukiwa. Bado kuna masaa machache tu ya kesho utatunukiwa hapa kuwa miongoni mwa viongozi wanaojua uongozi wa kimataifa. Haleluya! Halafu tunakabidhi cheti mtu ambaye hata kwenye ukoo hajali hathamini. Utakuwa ukitendei haki kile cheti. Jamani, amina. Namba 4 inasemaje?
Shauku kutokana na kuchochea maono.
Shauku kutokana na kuchochea maono. Ina maana gani? Kadri maono unavyoyasema, unavyoyafundisha, unavyoyaongea, yanaendelea kujichochea ndani yako, na ukianza kutekeleza hatua moja baada ya nyingine, yanakuchochea. Haleluya jamani, haleluya. Hebu fikiria Joshua alipovuka ule mto, hakujichochea kwamba hata Yeriko nitaiangusha. Alichochewa. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Na ndio maana kadri wewe unavyotembea na kuyachochea yale maono, yanaendelea kuwaka ndani yako. Tunaona tulijitoa kwa Mungu, na kujitoa kwa Mungu ni mambo mengi, ni pamoja na kutunza utakatifu, ni pamoja na kutunza uadilifu, ni pamoja na kuwa mwaminifu. Kuna mambo ya ndoa mle, kuna mambo ya zaka mle, kuna mambo ya maombi mle, kuna mambo ya nini. Unajitoa kwa nani? Kwa Mungu. Na kadri unavyojitoa, ndugu zangu, iko hivi, kuna vikorokoro vingine huwa vinaendelea kuchomolewa baada ya hatua. Mimi kama kiongozi kwenye eneo la kulea, kuna watu huwa wanakula zaka kwa sababu tu ya njaa. Si mnanielewa? Sababu tu ya nini? Ya njaa. Na ndio maana Bezaleli imewaokoa wengi. Wewe umepokea katibu wa section, umepokea hapo ka 10,000 ka kwenye section, na usiku huo huo mtoto wako anabanwa na homa kali. Huna chochote, haujaenda kwenye hazina ya Bwana. Hata Daudi alitumia mkate wa onyesho. Ndio maandiko ya watu. Na ndio maana nyinyi viongozi mnapokuwa walezi, lazima pia kuyasoma mazingira. Unashangaa sasa ameshakuwa na maisha yake, ana kipato chake, hivi vihela tena hana namna ya kuvibeba na kuvichukua. Si mnanielewa? Sasa kadri mtu anavyoendelea kujitoa na kujitoa na kujitoa, ndivyo anavyoichochea ile shauku ndani yake. Haleluya! Ndio maana kuna watu wengine wamekwamisha ule moto kwa sababu walipiga chini mahali. Jamani, hata akina Petro kuna mahali walipiga chini. Si mnanielewa? Lakini bado walikuja kutokea kuwa vyombo vizuri vya nani? Vya Bwana. Pengine tutayaona huko kwenye kulea. Sasa namba 2, jambo la kwanza, shauku ya maono. Ili uyazindue maono uwe na shauku, na shauku inalelewa. Namba 2, kuyatangaza maono. Nehemia sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 5. Haishii kuyaandika tu na kuyaweka kwenye makablasha, yatangaze maono, yauze maono. Tangaza hiyo habari, tangaza huo mpango kila mahali ujulikane. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka sisi maono ya miaka 10 ya mavuno tulitangaza nchi nzima mpaka serikalini. Tunakumbuka ilijadiliwa mpaka bungeni. Wanasema Tanzania yote kwa nani? Kwa Yesu. Spika Sita akasema na ninyi kama mnaona shida tangazeni na nyie kwa Mungu wenu mnayejua. Bwana Yesu asifiwe. Hatukuyaweka kwenye shelf hayo maono, tuliandika wakayajua. Na ndio maana Nehemia hakukaa nayo, yalienda mpaka Ikulu. Haleluya, yakajulikana. Mpango wako na wewe utangaze, Kuwa hoteli yako, tunakuja kujadili mpango mkakati wetu, dira yetu ya maendeleo ya kanisa. Barua official, yule mkuu wa wilaya imeandikwa vizuri na muhuri imegongwa. Unajua ni nini? Siku tunaendelea na kikao chetu akatutembelea, nikampa dakika 5 za kusalimia kile kikao. Unajua alibabaika hapo, mambo mazito aliyoyaona pale. Alichofanya akasema, ninaruhusu wajumbe wote walale kwa siku moja bure na wahudumiwe chakula na vinywaji bure kwenye hoteli yangu. Yatangaze maono yajulikane, usiyaweke kwenye. Jambo la tatu, kuwasilisha mpango. Wasilisha mpango. Tunaposema kuwasilisha mpango, maana yake yaweke wazi yale malengo. Ukisoma maandiko haya, Nehemia anawasilisha mpango, naomba kibali ya ruhusa nipewe kule kazini, nipewe muda wa siku kadhaa niende. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ule mpango uwasilishe, uonekane malengo yake ni 1, 2, 3, yajulikane yale malengo. Haleluya. Sasa unawasilisha wapi? Wewe wasilisha kwa kila mdau. Na ndio maana Baba Askofu alikuwa anawasilisha huo mpango mpaka nje ya nchi. Siku moja alitushuhudia akawasilisha mpango kwenye shirika hili linaloonyesha sinema duniani. Akasema kwenye mpango wetu tumeainisha tutahubiri injili kwa njia ya sinema. Walipoona ule mpango, maana sasa nautangaza, wale watu wakaguswa, wakasema tunaifanya Tanzania kuwa shamba darasa. Haleluya! Na ndio maana mkaona yanatiririka hayo mabajaji na mengine yote, maskrini yale ya kuonyesha zile sinema. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa ule mpango angekaa nao tu bila kutangaza, wangeujua wale watu? Hakuna, wasingeujua. Tangaza mpango wako na malengo yako yaainishe. Kuna lengo hili, kuna lengo hili, kuna lengo hili. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nehemia sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 8. Najaribu kwenda kwa haraka. Usiogope kunionyesha muda wangu. Tunajua tena wainjilisti ndio hivyo tena. Namba 4, kurasa ule wa 56. Namba 4, kuyathibitisha maono. Kuyathibitisha maono. Maono ya kimungu yanathibitishwa. Ukirudi ule ukurasa wa 54, ukirudi ule ukurasa wa 54 pale juu kabisa pameandikwa pale, unajuaje maono yako yanatoka kwa Mungu? Moja, yatamtukuza Mungu. Mbili, itakupasa kujidhabihu. Huwezi kuyafanya peke yako. Jambo la kimungu, jina la Bwana Yesu barikiwe. Njia moja ya kuyathibitisha maono, ukiyauza, haijalishi ni nani atayaunga mkono. Mungu ananena, nitaiamuru Seba na Kushi ikuletee hazina za sirini. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niwaambie ndugu zangu, huu mpango wetu tulionao, wadau wengine wa maendeleo na dira yetu si wa Assemblies of God wenzetu, wengine ni kutoka madhehebu mengine kabisa, lakini wamevutiwa, wamependezwa, ili Mungu atuthibitishie ya kwamba hili jambo ni la kimungu, na ndio maana yamethibitishwa na wao. Haleluya! Sasa hapa Nehemia alipoyapeleka yana uthibitisho kwenye mamlaka. Vibali vilitolewa au havikutolewa?
Ufadhili na nyaraka. Wakaambiwa hata kwenye pori, kwenye misitu, na andika waraka huu, waruhusiwe wakate mbao wakajenge. Haleluya wapendwa, haleluya. Na ndio maana hata sisi kuna mambo ambayo serikali inatoa vibali. Kuna vibali vya viwanja, kuna vibali vya mikutano, kuna vibali kadha wa kadha vinatolewa. Na sisi mpango wetu unaendelea kusonga mbele, kwa sababu hili jambo ni la nani? Ni la kimungu. Namba 3 inasemaje? Uthibitisho wa milango iliyo wazi. Maana yake Mungu anatoa kibali cha baraka. Nimekupa mlango ulio wazi. Na ndio maana maono ya kimungu, Mungu analeta zile baraka za mali na vitu, lile lengo litimie. Nakumbuka ilikuwa mwaka kama sio 88, kuna askofu wa Nigeria aliwahi kuja kule Arusha, alikuwa anaitwa Charles Oswego, akasema ya kwamba tumeandaa mpango wa kuifikia Nigeria kwa Injili. Serikali imetupa kibali kuchukua zile ndege helikopta, kwa hiyo tunapita kwenye miji kuandaa mikutano. Sasa wanasema tunaiandaa mikutano, tunatengeneza trucks, halafu mji kama huu wa Dodoma tunapita na helikopta, ile helikopta inadondosha zile trucks za mikutano mikubwa. Maana alikuwa ni mwinjilisti. Kwa hiyo na yeye alipeleka kanisa kwenye mwelekeo wa nini? Wa kiinjilisti zaidi. Sasa jiulize, serikali inatoa nini? Ndege. Lakini injili iende mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yote yanathibitisha ya kwamba hayo maono ni ya nani? Ni ya Mungu. Jambo lingine la nne pale, uthibitisho wa ulinzi maaskari. Kuna ulinzi wa kimungu, lakini kuna ulinzi ule wa kawaida. Na ndio maana Mungu anatulinda. Ngoja niwaambie muujiza mmoja. Toka Mungu ametupa magari mengi ya TAG, hakuna gari lililoua askofu. Si ndio baba askofu? Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia ile point, ulinzi, maaskari. Kuna maaskari wale wa mwili, lakini kuna maaskari wale wa kiroho. Wengi amewagaragaza, amewatupa chini, lakini hawafi. Ili kuthibitisha ya kwamba haya maono ya kuwa na hayo magari kwa ajili ya injili na utumishi ni maono yaliyotoka kwa nani? Kwa Mungu. Haleluya. Amen. Ulinzi. Mungu yuko kazini. Tunatumikia mpango sahihi. Na ndio maana anaachilia ulinzi. Nehemia alipewa ulinzi wa kibinadamu na akasafiri. Twende kwa haraka, namba 6. Namba 5. Upinzani dhidi ya maono. Kuna upinzani lazima kwenye kuzindua haya maono. Tumeambiwa na mwalimu wa somo la uongozi wa kimabadiliko. Si mnanielewa? Kila mabadiliko hayapokelewi na wote. Lazima ujue zile asilimia ngapi? Mbili. Sisi ambao tumekuwepo kidogo muda mrefu kwenye halmashauri kuu, hata baba askofu kuna watu waliotokea, akina Sanibalati, akina Tobia, akina Mwarabu, lakini hao waka ni wachache. Asilimia ngapi? Sasa wewe dude lote hili la TAG wakupe pressure hao asilimia 2. Piga kazi. Haleluya. Mwangalizi, piga kazi. Na ndio maana Nehemia hakuogopa. Akina Mwarabu, akina Sanibalati, akina Tobia, mipango ikawekwa, wengine walinde, washike silaha, na baadaye wengine wajenge, zege imiminwe, tofali zijengwe, hatimaye ule ukuta ukamalizika. Haleluya. Hata wewe maono yatatimia.
Shindwa kutimiza vizuri, na muandike taarifa kwa usahihi. Kama ni makanisa kwenye jimbo yanatakiwa sema iliyo kweli. Kama ni idadi ya waumini sema iliyo kweli. Kama ni miradi ya kimaendeleo sema iliyo kweli. Tusiwe na taarifa za uongo. Haleluya! Hiyo ndio tathmini, tutoe iliyo kweli. Sasa watu wengine wanataka waonekane, kwetu Usukuma tunasema wanatafuta sifa, makumokero. Kisukuma tunaita makumokero. Yaani anatafuta sifa avume na yeye. Hapana. Tutoe taarifa iliyo sahihi. Namba 7 na ya mwisho. Hebu tuseme wote, uhamasishaji wa watu. Kadri mnavyoendelea katika maono hayo, vikwazo vinatokea. Watie moyo watu, endelea kuhamasisha. Tutafika tu, tutamaliza tu. Watie moyo, hamasisha tena. Unaona kama amechoka, hamasisha tena. Haleluya! Kwetu sisi kuna ulimaji ule wa mashamba wa vikundi. Ikifika saa za mchana mtu amechoka, sasa kuna nyimbo za kuhamasisha. Unaona nyimbo zinaimbwa za kuchochea ile hali. Unaona wale wakulima wanapiga jembe kwa madaha, mwingine anaweza kalirusha juu tena kidogo, analidaka, anapiga tena, na nyimbo zile zinahamasisha. Haleluya! Kama wanajeshi wana nyimbo zao za uhamasishaji, na sisi viongozi tuwahamasishe watu. Haleluya! Wahamasishe watu. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Nataka ukamate, kushirikisha maono na kuweka malengo haitoshi. Viongozi pia lazima wawachochee na kuwahamasisha watu. Noti ile ya chini kabisa pale mwishoni, viongozi huumba historia. Viongozi huumba nini? Historia. Nataka na wewe uumbe historia. Unaandika historia gani kwenye uangalizi wako? Unaandika historia gani kwenye ukurugenzi wako? Unaandika historia gani kwenye uongozi wa jimbo lako? Andika historia. Hata ikija umelala, waseme kuna mwanaume alipiga kazi amelala. Unajua wengine historia zao ni mbaya, na kadri unavyoshindwa kuandika historia nzuri, inawezekana hata mazishi yako yakawa ni ya kinyonge kinyonge. Hujui kwamba kuna wengine wanaenda kuzikwa anabebwa kwenye mkokoteni, lakini mtu aliyepiga historia nzuri ni patashika jeneza la hadhi, patashika gari ya hadhi, patashika kaburi la hadhi, maana kuna mtu wa Mungu aliyepiga kazi. Haleluya! Shujaa azikwe kwa heshima zote. Ngeukia mwenzako muulize, unaandika historia gani? Tembea na maono, andika historia. Asante Bwana wa Mungu na Bwana wa